Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ametakasika Rabbul Izzati wal Jalal ambaye ametupa fursa ya kutubia kwake, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziweka alama za nyakati ili waja wake wema wenye akili waweze kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameitoa bishara iliyokuwa njema kwa wale ambao watakaorejea kwake, kwa wale ambao watakaojutia yale makosa ambayo walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao watakaotaka kurejea kwake Rabbul Izzati wal Jalali na kutubia kwake tauba iliyokuwa ya kweli. Allah tayari amewapa bishara njema, na bishara hiyo si ya jambo lingine bali ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema: at-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna li hududillah wabashshiril mu'minin. Hakadha qala subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiwataja wale ambao wanatubia kwake. Alianza Allah subhanahu wa ta'ala na kuwataja akasema, at-taibun, wale ambao ni wenye kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanazielekeza tauba zao kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Si hawa ni wanadamu, bila shaka wana mapungufu, atamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye alisalimika kwenye makosa, hakuna ambaye amesalimika katika jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, sote ni wakosefu kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Amesema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosefu, anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale ambao waliokuwa bora katika wakosefu, wakosefu waliokuwa wazuri na wabora ni wale ambao wanaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale ambao wanarejea kwa Rabbul Izzati wal Jalal pindi ambapo wanapopatwa na ghafla na kuutupa mstari kutoka katika njia ambayo aliitaka Allah, kwenda kinyume na matakwa yake Rabbul Izzati wal Jalal. Moja kwa moja wanakumbuka na kurejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal, na bila ya shaka wanajutia kwa kile ambacho walikifanya, wanajutia, wanaiona aibu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni waja wema. Allah alianza na kuwataja wale ambao ni wenye kutubia kwake na kurejea kwake, at-taibuna al-abidun, wale ambao ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alhamiduna, wale ambao wenye kumuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal kwenye kila hali ambayo wanaipitia kwenye maisha wao, wanamuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal. Kauli yao ni alhamdulillah, wanamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala.